Hey guys, welcome on my channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuniona hapa au kuona video zangu, tafadhali kitu cha kwanza ambacho hutakiwi kusahau ni kubonyeza hilo neno ambalo limeandikwa subscribe. Kwa nini nasema ubonyeze neno subscribe? Kwa sababu uendelee kuona video zangu zaidi na zaidi, ujifunze vitu vingi. Huenda kitu ambacho umekiona leo kimekufaa zaidi, sasa unataka mara ya pili uje uone zaidi nimeweka kitu gani. Kwa hiyo kama wewe ni mara yako ya kwanza, cha kwanza utakao kufanya ni kusubscribe hapo, bonyeza haya maneno ambayo yameandikwa subscribe, alafu bonyeza kidude cha kengele hicho ili kila video unayoweka uwe unaipata kwa wakati. Asanteni sana kwa wale wote ambao umeendelea kufuatilia. Please, kabla ya yote pia ukisubscribe, like video hii, comment na ushare na kwa mtu mwingine ili na yeye ajifunze vitu vingi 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 ambavyo viko hapa. Asante sana kwa wale wote ambao mmeendelea kuniangalia kila siku na kuniuliza maswali na kucomment kusema dada, tunajifunza hivi na hivi, tunapata faida. Natumai siku moja nitaleta wale watu ambao watasema dada, mimi nilivuka sehemu fulani kwa sababu yako. Najua tu kuna wakati itafika nitaanza kuhojiana na hao watu ambao watatuletea ushuhuda hapa kwenye chaneli yetu. Leo nataka niwafafanulie kuhusu vipimo. Vipimo au medical. Watu wanasema kuna vipimo vya 350,000. Kwa nini 350,000? Kwa nini kuna vipimo vya 350,000 wakati zamani ilikuwa hakuna hivyo vipimo? Kwa hiyo nakuletea hii habari hapa ili uweze kujifunza zaidi na uelewe kwa nini vipimo vya 350,000. Okay, tuendelee na hoja yetu. Kwanza kabisa nimeanza kucheka. Kwa nini ninacheka? Nimeanza kucheka kwa sababu watu wanakuambia mimi 350,000 sina na sitaki kwenda kupima kwenye hiyo 350,000. Kwani vipimo sio vya 350,000? Sasa nikaenda hospitali yoyote nikapimwa, kwa nini niende huko na 350,000? Sasa jifunze video hii mpaka mwisho uelewe, kama nilivyokuambia kuwa fuatilia hii video mpaka mwisho. Usipoelewa mpaka inafika mwisho, rudia na kurudia ili uelewe. Vipimo vya 350,000 vimetokana na baada ya serikali kuchagua hospitali moja ambayo itamwezesha msafiri yoyote ambaye anaenda ughaibuni, nchi ya Kiarabu, aweze kupimwa kwenye hiyo hospitali ili aweze kupata visa. Ina maana haupati visa kama hujaenda kupimwa kwenye hiyo hospitali ambazo zimechaguliwa. Zilikuwa hospitali tatu, lakini mpaka sasa naona watu wanaenda hospitali moja. Nadhani labda hiyo ambayo imekubaliana baina ya nchi za Arabuni na Tanzania. Kwa hiyo sasa, kwa wewe ambaye umepata visa bila kwenda kwenye hiyo hospitali, sitaki kuingia sana ndani kukuwa umepataje visa, ilikuwaje kuwaje ambao ukaipata bila kwenda kwenye hiyo hospitali. Hiyo sitaki kuingilia sana kwa sababu kuna mbinu nyingi, yani siwezi kuzichambua hizo, naziacha kama zilivyo, lakini naelewa mimi kanuni ya serikali ambayo iliweka ni ile mtu aende akapime kwenye hiyo hospitali ili aweze kupata visa. Kwa hiyo kwako wewe ambaye unauliza kwa nini 350,000, ni kwa sababu serikali iliamua ili mtu aweze kupata visa kuingia Uarabuni ni lazima aende akapimwe kwenye hiyo hospitali ambayo wao wameiamini kuwa nikipimwa pale nitakuwa niko sawa, sina ugonjwa wa aina yoyote katika vile vigezo vyao ambavyo wameweka ili mimi nipate visa kuingia kwenye hiyo nchi, iwe Dubai, wapi, Omani, Saudia, nchi zote za Kiarabu hizo. Nadhani hapo mmenielewa. Kwa hiyo inakubidi lazima uwe na 350,000. Swali la pili, watu wanasema kwa nini bosi hatoi hii 350,000? Kwa nini hanilipii vipimo? Jibu ni hivi, hawezi kukulipia 350,000 kwa sababu ukipimwa ukakutwa una ugonjwa, ina maana tayari safari itakuwa imeishia pale. Huyu bosi 300,000 yake na nusu atamrudishia nani? Na kitu kingine ambacho nitaka kusahau, cha kwanza ambacho utakuwa ufahamu, huwezi kupokelewa kwenye ile hospitali ya 350,000 pasipokuwa na kitu kinaitwa appointment. Appointment hiyo anakutafutia nani? Anakuwekea bosi wako. Wewe uwe na 350,000 mkononi, alafu bosi anakuwekea appointment, yule bosi wako ambaye umempata. Yule bosi kuweka appointment ina maana kwamba atajaza details zako zote kwenye mtandao kwa kule kwenye hiyo nchi unaoingia.
Alafu atatumiwa message au barua. Ile barua ndio inaitwa appointment, itakuwa kupokea wewe kwenye ile hospitali. Yaani amejaza majina yako na kila kitu, nchi unakotokea, ile hospitali ambayo utakopokea amejaza pale. Ina maana wewe ukipokea ile karatasi au ile message, ukipeleka kwenye ile hospitali ambayo bosi wako amejaza pale, akionyesha anaona kweli fulani bin fulani amejazwa kuja kufanyiwa medical hapa. Ina maana yule bosi analipia kule $10. Kwa hiyo sio kwamba tu uwe na 350,000, ni lazima upate appointment ya bosi wako. Cha kwanza uwe na pasipoti yako, pili uwe ushapata bosi, tatu uwe na 300,000 yako na nusu. Unapoenda pale hospitalini, na maana una 350,000 na una ile message ya appointment au barua ya appointment ambayo yule mtu anakupeleka, kama ni ajenti wako, kama ni wewe mwenyewe, kama ni nani, atakuwa amekukabidhi hivyo vitu. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Bali tena hapo utakuwa na kitu kinachoitwa barua ya kutoka TAESA, na utakuwa na barua ya ile kampuni inayokupeleka. Na maana huyu agent yeye anajua ni kampuni ipi ambaye atakuwa amesaini na kuchukua ile barua pamoja na ile barua ya TAESA. Utaunganisha vitu hivyo vitatu pamoja 300,000 yako na nusu, na wewe mwenyewe ndio utaenda hospitali pale, unapokelewa, unafanya vipimo. Ukishakufanya vipimo sasa, ukimaliza hapo kufanya hivyo vipimo, kinachofuata ni wewe kusubiria majibu pale pale hospitali. Majibu yale utapewa wewe kwa mdomo kwamba uko sawa au una changamoto fulani. Majibu mengine wanatuma online kwa yule bosi wako aliyojaza ile appointment. Kwa hiyo bosi yule yeye atapata kwenye email kuwa huyu mtu ambaye nilikuwa nimemwombea appointment, nimemlipia $10 ili aje, amekutwa na changamoto na maana hawezi tena kuingia, na atakiwa kuomba appointment nyingine ya mfanyakazi mwingine. Ina maana yeye atakuwa amekula hasara ile $10 yake, na wewe utakuwa umekula hasara ile 300,000 yako na nusu, ila hujala tu hasara kwa sababu umeshajijua kama una changamoto fulani, pia kwa upande wako inakuwa imekusaidia. Na ndio maana inakuwa ni changamoto yule bosi kukutolea 350,000, kwa sababu akikutolea alafu ukakutwa unaumwa, yeye itamgharimu mara mbili, inabidi atoe $10 nyingine ya mfanyakazi mwingine na atoe 350,000 nyingine ya mfanyakazi mwingine, kitu ambacho hakitawezekana. Sasa basi, ili wewe kupata uhakika vizuri na kuwa na amani nayo ile 300,000 yako na nusu unapoenda kuitoa kwenye ile hospitali, ninakushauri, huo ni ushauri wangu, chukua pesa yako, nenda kwenye hospitali nyingine nje ya hiyo 350,000, jipime baadhi ya magonjwa ambayo unajua haya na wasiwasi nayo. Ukijipima haya magonjwa makubwa makubwa ambayo wewe una wasiwasi nayo, ina maana kwamba unapoenda kwenye ile hospitali ya 350,000 umeshajua kuwa mimi niko sawa, kuna vipimo nishai kupima huko pembeni, niko okay. Sasa ninavyotoa 300,000 yangu na nusu hapa, najua ninaenda kupitisha tu mtihani wangu ili bosi wangu aone yale majibu anitolee visa. Kwa hiyo kikubwa tunachokiongelea hapa ni wewe kuto kukwepa kutoa pesa. Dhana ya kusema bosi atanilipia ile medical ni vigumu kukulipia, na hata kama atakuwa amekulipia, ina maana utakuwa wewe ulipima kwanza pembeni, alafu hii 300,000 yako na nusu ukawaambia jamani, mnidhamini, kwa sababu tayari una uhakika ulishapima pembeni, huna matatizo yoyote. Kwa hiyo hata kama ukitolea 350,000 hii, wewe unaenda kupita, ni kama ni mtihani, unapita moja kwa moja, una uhakika kuwa naenda kupimwa, sina matatizo yoyote. Baada ya hapo nitaingia zangu kazini, nitaenda kulipa zile pesa. Au kama ulimkopa mtu, una uhakika nikienda kupimwa namaliza, naondoka zangu naenda kazini, nitafanya kazi, nitachukua pesa, nitakuja kumlipa huyu mtu ambaye aliniazima. Kwa hiyo hiyo ndio sharti ya vipimo vya 350,000, na ndio hiyo inaitwa medical check ya 350,000. Watu wamekuwa wakiuliza kwa nini unatakiwa upime kwenye hiyo hospitali. Ukisikiliza hii video yangu mwanzo mpaka mwisho utaelewa nilivyokuchanganulia hapo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kazi kwenye vipimo hakukwepeki. Nimetoa ushauri vizuri hapo. Tafuta 300,000 yako na nusu, Au jipime pembeni kwanza kidogo, ufahamu baadhi ya vitu niko okay, ndio unaenda kukopa sehemu upate 350,000 ujipime, au unajidhamini kwa yule bosi. Tumeelewana ndugu zangu? Nawapenda, nawajali, nawathamini. Asanteni sana kwa kuendelea kunisupport, mna subscribe, mna like. Like hii video tu, comment hapo, nitie moyo vile ninavyokaa nikatumia muda ya kukufundisha wewe ambaye hujui sharti za Arabuni zikoje, kazi zinapatikana vipi. Uliza maswali yako yote hapo chini. Unataka kazi, unataka nini, unataka maswali yako yoyote yale, comment hapo chini, nitapata muda nitakujibu. Asanteni sana na muendelee kuangalia video zingine zinazofuata, ujifunze zaidi mambo ya ughaibuni.